Tumeshapata makubwa sana kwenye hii misitu miwili. Kwa mfano kama msitu Ndemelelo pale kuna nyasi, no. Kuna nyasi, wananchi wanakuja wanaomba kwenda kukata zile nyasi. Mwanzo kama mwaka wa juzi tuliwasaidia tu kuwapa kwamba nendeni tu mkate kwa usimamizi wa viongozi wa ile kamati ya mazingira. Wanaenda wanaonyesha wanakata, lakini mwaka jana tumeona kwamba tujaribishe kwamba tuone tuweke kiasi fulani kidogo tu cha mwananchi kuchangia, na kweli wamechangia, tumepata kama shilingi 40,000 pale. Kwa hiyo tukawa tumeona kwamba tutakapo tena mwaka huu tukaweka mkakati mzuri kwa hayo maeneo tutapata faida. Unaona? Kwa hiyo serikali itaanza kupata kipato kupitia misitu zetu hizi miwili. Unaona? Lakini kwa upande wa ukataji miti kwenye haya mazingira hapana, hatujaruhusu. Na hatuwezi tukakata hata kuni kusenya kule hatutaki. Kwa sababu ukiwaruhusu mapema manake wataanza kuharibu. Tunataka kwanza msitu wetu urudi kama ulivyokuwa awali miaka ya 2009, 2010 ulikuwa ni msitu mzuri ambao ulikuwa unavutia. Kwa hiyo utakapokuwa umerudi vizuri ndio tutawaruhusu kama ni kwenda kusenya kuni kwa mpango maalum, sio kwenda kwenda tu.
Tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili tuendelee kulinda hii misitu. Cha kwanza kabisa wananchi wasiweze kuchoma moto, lakini cha pili wananchi wasiweze kuchungia mifugo yao kwenye misitu hii. Lakini pia tutaendelea kuhakikisha tunapanda miti hata kama ni asili kwenye msitu hii. Tuzidi kuboresha misitu, tuzidi kuongeza ukubwa wa msitu. Leo ningebahatika kukutana na mkurugenzi wa LEAT. Kitu cha kwanza ambacho ningemwambia, cha kwanza ningemshukuru kwa hiki ambacho ametuletea sisi wanakijiji hiki cha Tambaruka, kwa hii elimu ya hususan utunzaji wa mazingira kwa maana ya misitu. Pengine sisi kama kijiji tungekuwa sisi kama sisi tusingekuwa na ufahamu wa namna gani tuweze kutunza maeneo haya, lakini kwa yeye alivyoona na kutazama kwetu sisi na kutuletea elimu hii, na sisi tumehamasika, na ndio maana tumeweza pengine kusubutu kutunza eneo hili ambalo sasa hivi tunaita ni msitu au maliasili ya kijiji. Kwa hiyo ningemuomba pengine aweze kutuongezea kama inawezekana tuzidi kupanda miti zaidi kwenye maeneo haya ambayo nashukuru pia miti walishatuletea baadhi tulishapanda kwenye maeneo haya, lakini ingewezekana pia miti pia iongezeke zaidi, tuzidi kuweka msitu uwe msitu mkubwa zaidi ili tuweze kurudisha kwenye hali ambayo ilikuwepo hapo awali.